Kwa sababu Kenya, niliwahi kusema siku moja, ni nchi ya ajabu kidogo. Yaani Kenya ni nchi ya ajabu sana. Yaani mimi mkiniambia nije kuishi Kenya siwezi. Ni nchi ya wababe, ni nchi ya wenyewe, wengine wote ni wasindikizaji tu. Kenya kumiliki ploti, wewe ni mwanaume kweli kweli, ni mwanamke kweli kweli, kwa sababu ploti zote zimeshikwa na wenyewe. Wengine wa Kenya wote, wengi wao hawana ploti, hawana maeneo. Tanzania pamoja na umaskini wetu, lakini ardhi ni yetu wote. Unaweza ukaenda kijijini, kijijini kabisa, ukawaambia sina hela, sina chochote, nikatieni. Wakakukatia heka 10 kwa ulima kwa uwezo wako. Yaani siku ya kukuonyesha wanasimama kwenye miti, unauona ule mti? Ndio mpaka wako. Unauona ule mwingine? Limaga hapa. Uvivu wako tu ndio utakao kufanya uwe maskini. Ndio maana Tanzania mtu maskini ana shamba. Lakini Kenya maskini ni maskini kweli. Kwa sababu akitema mate katemea shamba la watu. Nilifika mahali tulipita, tulikuwa na mtumishi, nauliza mbona nyumba za hapa zote ni full suti? Yaani zote ni za, wanasema wamejenga kwenye shamba la mwenyewe, wamepanga hapo, wajenge nyumba full suti, wasijenge nyumba za nani, kwa sababu anaweza kawaondoa wakati wote. Lakini mtu kashika maheka na maheka, unatembea kukatiza shamba la mtu kilomita kadhaa, ni eneo la mtu. Hii sio fair. Kenya ni yetu wote. Kwa nini milikiwe na watu wachache?